Ikiwa ni tarehe 9 za mwezi wa 11 2024, na hii ni Baraka1 TV, mimi ni Rajabu Akili Kabonga.
Entre-temps, les avions de chasse de l'armée de l'air ne laissent aucun répit aux troupes de Boko Haram qui, dans des sauts piteux, migrent désespérément de cachette en cachette.
Ikiwa ni mchana kabisa, unakuwa unasikiza matangazo yetu kupitia Facebook pamoja na TikTok na YouTube. Na ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto, hakikisha kwamba una subscribe na kulike Baraka1 TV.
Les
Big up kwa wote ambao wako State United of America, United States of America, ambao wako ya US, ambao wako Australia, nyinyi ambao mko Canada, ambao mko Europe pia, na wale wote ambao wako East Africa, Tanzania, Uganda, Kenya, DRC, Rwanda, Burundi, Sudan na nchi zingine zote za Afrika Mashariki pamoja na zile za Afrika ya Kati. Majeshi ya Chad yaonyesha ukakamavu na nguvu na uwezo, nia ya kutaka kuweza kubadilisha matokeo ambayo yaliweza kulazimishwa na magaidi wa Al-Shabaab. Al-Shabaab hawa? So Al-Shabaab nani, wa Boko Haram, ya magaidi wa Boko Haram. Na hivyo rais wa nchi hiyo Idriss Déby Itno, mtoto wa rais hayati Rais Idriss Déby, kuamua yeye mwenyewe kwenda kuweka kambi yake kwenye uwanja wa vita ili kuweza kupambana na maadui. Ndio uone tofauti wa viongozi ambao wako na spiriti ya kijeshi ambao wanataka kukomboa nchi, kuisaidia nchi yao, wanafanya nini tofauti na viongozi wetu les aventuriers. Najua mtu unapokuwa unazungumza hivi watu wanakujaji tofauti, wanakuchukulia tofauti, wanakuwa na mpinzani kwamba jamani, mpinzani huyu anapinga serikali, lakini kitu ambacho sicho. Rais wa Chad yeye hakuweza kwenda katika hii mikoa ambayo inakumbwa na vita ama kutangaza kwenye chombo cha habari chochote kusema kwamba nitaleta makao makuu yangu ya jeshi huko, nitahamia pale, nitaweka base military yangu pale, nitaweka military base pale, mimi mwenyewe nitakuwa pale na majeshi yote nitakuwa pale ili tupambane na magaidi. Yeye mwenyewe tu aliamka asubuhi akaita Chief General na makamanda wengine akamwambia, sikilizeni, mipango ni hivi ni hivi, kwa hiyo kesho anzeni maandalizi, tunakwenda kupambana na madui na tunaweka kambi huko huko sisi wenyewe, hakuna kutoka. Na baadaye baada ya maandalizi kukamilika, rais na timu yake wakachukua vifaa, wakachukua kila kitu, wakaingia mzigoni. So nataka nionyeshe tofauti ya marais ambao wana nia ya kutaka kusaidia nchi yao na wale wenye hawapendi bla bla nyingi. Tunajua kwamba Chad ipo katika ukoloni wa Kifaransa na Chad ilitawaliwa na Ufaransa, na pia Chad ni rafiki mkubwa sana wa Ufaransa, na watu wengi wanalalamikia Ufaransa kuwa wao ndio wanakuaga wanawasupport hao magaidi, kuanzia Boko Haram, Al-Shabaab, M23 na wengine wengine, ni wao ndio wanawasupport mpaka IS, Islamic State, wale wanasapotiwaga na Marekani kwa upande mmoja. Sasa Chad yenyewe haikuangalia hiyo, wala Chad haikushinda iko inalilia Umoja wa Mataifa kwamba angalia navamiwa, angalia angalia angalia. Hapana. Ilichokifanya ni baada tu ya nani hawa Boko Haram kwenda kuivamia kambi ya wanajeshi wa Chad, na hivyo ilikuwa ni surprise attack ambayo waliweza kuwaua wanajeshi wasiopungua 40, 40 soldat, 40, wanajeshi 40 wa Chad ambao walipoteza maisha, kitu ambacho kiliweza kuchachamaza vikosi vya Mahamad Idriss Déby Itno na kuweka mipango haraka haraka na kusema kwamba lazima twende kule ili kuweza kumaliza hili swala. Na yeye mwenyewe Na yeye mwenyewe rais akaingia mzigoni. Na mpaka hivi jinsi tuko tunazungumza hapa, vikosi vya anga, vikosi vya ardhini, vikosi vya maji vyote vilishuka pale ili kwenda kupambana na magaidi wa Boko Haram. Na kwa hapa mpaka kufikia leo wamewaweza vizuri na kuwatwanga kabisa, amani inaanza kurejea. Na jinsi taarifa zinasema kutoka ndani ya Chad ni kwamba bado wanaendelea kuwafuata. Sasa tukija nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unakuta kwamba ni comedy ndio iko inachezeka. Sasa mtu akisema hivi inakuwa huu Rajabu, Rajabu, Rajabu anakosea, Rajabu unaongea vibaya, Rajabu ni mpinzani. Hamtaki kuwa mnaambiwa kama mnafanya makosa ili muweze kujua wapi mtajirekebisha. Mimi nasemaga siku zote, mimi sio mwanasiasa wa sasa hivi wa hivi vyama vya kisiasa vya Kongo. Hapana. Na kabla kuwa mwandishi wa habari pia mimi ni Mkongomani, kwa hiyo ninaona na nina haki ya kuzungumza. Kama kuna sehemu hapaendi sawa, tuna haki ya kusema kwamba hiki hakiendi sawa, kwa nini pasirekebike ili mambo yakae sawa. Unaona? Ambao hawezi kuongea ni wale wanachama uchwara wale. Wale wanachama wa ovyo ovyo wa vyama vyao ambao ni watumwa wa maparti politiki zao. Yaani wao kile ambacho autorite morale anasema naye ndio hicho hicho. Ina maana wewe huna akili, huwezi kufikiria. Huwezi kuona kwamba maisha sio mazuri. Huwezi kuona kwamba hali sio nzuri, mwambie hapana mzee, hapa hali sio nzuri, watu wanateseka. Hakuna, yani nyie tu ni kila kitu makofi, kila kitu ndio, kila kitu ndio. Sasa mtu akiwa anazungumza mnaona kwamba anawasema vibaya. Na ndio hivyo hivyo pia nilikuwa nasema wakati wa PPRD. No, vijana wa PPRD walikuwa wajinga sana kipindi hicho. Walikuwa hovyo mno. Wakiambiwa jinsi nchi iko inaenda kwao, wanaona tu nchi iko sawa. Leo wale wa PPRD leo wako wanaanza kuhangaika. Leo wanalia leo. Leo wanaona kwamba UDPS inawaua, UDPS inaua nchi, na of course UDPS iko inaharibu nchi. Lakini UDPS sasa hivi ukimwambia kwamba UDPS mko mnaharibu nchi, hawatasikia. Inyosa kile mko mnaharibu nchi, hawataelewa. Watakuwa ni adui mkubwa kwao. Wakija kutoka na wakija pia wengine Lamuka sijui na wengine, wakifuata huu mfumo wao, unakuta mambo yanaharibika. Kwa hiyo nataka kuonyesha jinsi nchi ikiamua haina haja ya kulialia, haitachukua muda. Hakuna nafasi ambako waasi wanaweza wakaishinda serikali kama kuna serikali nyingine nyuma, na hiyo serikali iweze kuwa officially ime pronounce kwamba wao ndio wana support ile operation. Lakini kama iko inajificha, ina maana iko kinyume na sheria za Umoja wa Mataifa. No, kama hivi Boko Haram jinsi wanavyofanya. Wale ni magaidi na wako ni magaidi wa Kiislamu ambao wanaua kwa kusema kwamba Mungu ndiye amewaambia, na wanapokufa kule wanakuwa ni martyr, so wataweza kwenda mbinguni, watakwenda peponi, maana Mungu ndiye anawaambia waweze kufanya hivyo ambavyo wako wanafanya. Hii hapa ni kulingana na wao jinsi wako wanadanganya vijana ambao wako wanaenda wanapoteza maisha yao bure bure. Sasa rais wa Chad yeye akungoja kwenda kwa Umoja Mataifa, akungoja kuambia Ufaransa, akungoja kuambia Marekani, akungoja sijui Umoja wa Afrika, sikilizeni mnisaidie. Yeye mwenyewe alichofanya ni kuchukua majeshi yake na kujiweka sawa na kupanga kila kitu, akaingia kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vita kule inarindima. Vita iko moto na ushindi unaelekea upande wa serikali. Lakini kwetu viongozi wetu wanalia. Tokea Félix yuko madarakani, aliweza kuahidi watoto wa Goma, akawaambia kwamba mnichague mimi, nitakuja na eta major yangu nitatia hapa Goma. Mimi mwenyewe nitamia hapa Goma na jeshi langu. Sitalala usingizi kabla sijatoa M23 hapa. Sitalala usingizi kabla Kagame pale kwake hajakuwa na pressure. Ina maana inatakiwa Kagame asiwe na lala pale, maana mimi nikija kukaa hapa. Tokea aambie watoto wa Goma hivyo. Je, watoto wa Goma mshamwona Félix analala pale wiki? Tuambizane, Goma Félix ashalala pale wiki? Nafikiri Goma simpo, mnasikiza. Naomba message zenu, naomba pia comment zenu. Je, Félix ashalala Goma wiki? Ona wenzake jinsi wako wanafanya. Na huu ni kijana mdogo. Baba yake alifia kwenye uwanja wa vita.
Unaona? Baba yake Idriss Déby mwenyewe Idriss Déby alifia kule kule Chad kwenye uwanja wa vita akipambana na magaidi. Lakini kijana wake naye akafuata nyayo zile, akasema sintabakia chini, lazima niende kule, niende nipambane na magaidi ambao wako wanaua watu wetu na wanaotaka kuiangusha serikali yetu. Inanikumbusha wakati wa Mobutu. Mobutu alikuwa anaingia yeye mwenyewe kwenye uwanja wa vita mpaka hapa Kamanyola hapa akakoswa risasi ya kichwa, kofi yake ikaangukia pale, na ndio akatengeneza ile nani pale, ule mnara wa Mobutu pale Kamanyola. Félix lini ashafanya hivyo? Hatumsemi Félix kwa ubaya. Bo, tuchukulie kwanza chef d'état major Christian Tshiwewe Songesha. Lini ashaenda kwenye uwanja wa vita? Sababu yeye ndo ana mwili wa aina gani? Sababu yeye ndo special wa kiasi gani? Sababu yeye ndo ana watoto na familia kiasi gani ambako anahofia kwamba akienda anaweza akauliwa awache. Alafu wale ambao wako wanapambana wao ndio hawana familia, wao ndio hawana wake, wao ndio hawana maisha ambao wanatamani waishi kama watu wengine. Kwa hivi vyote ni ubovu na kutokupenda nchi ambao viongozi wetu wana pretend kwamba wanapendaga nchi, kumbe hawaipendi nchi. Utawakuta kwenye mikutano mbalimbali wako wana pretend ku prôner unité nationale, wanajitahidi, wana pretend kuwadanganya watu, kumbe wao wenyewe ndani yao hawana yale mapenzi wanayazungumza. Ni sawasawa na hawa ambao wako wanadanganya watu kuhusiana na haki za binadamu, haki za kina mama. Wanawadanganya wakiwa wako kwenye mikutano hivi kwamba wakina wanawake na wao ni sawa, lakini kwenye majumba yao hawapagi wake zao ile 50%. Mwanamke anakuwa hana sauti kwake, lakini akiwa huku nje anakuonyesha kwamba mwanamke ni sawa sawa na yeye, lakini ndani hayafanyi. Ndio hiki ambacho wanasiasa wetu wanafanyaga mara mingi. Tokea Félix aseme ataenda kuinstaller état major yake Goma ili aweze kumaliza vita Goma. Hivi unaona dalili kabisa kwamba hii vita Goma itaisha? Na akasema hata toka madarakani kabla hajamaliza vita ya M23. Leo hivi mwaka wake wa hii miula yake, huu muhula wa mwisho wa miaka 5, mwaka mmoja unakwenda kuisha. Unabaki minne. Na tukiona dalili za M23 jinsi iko inaenda, M23 haina kabisa intention kusema kiwa wanaweza wakaacha prosesi zao ili wamsikilize Félix. Otherwise Félix ndiye awafuate, akae nao meza moja wazungumze na wampatie cahier de charge yao. Wampatie masharti na matakwa yao ambao wao wanataka yafanyike. Na wakati serikali ndio itakwenda kunegotiate nao, ina maana serikali iko katika position ya faiblesse. Kwa hiyo watahitaji sasa wao ndio waweze kutekeleza kile ambacho magaidi wanakitaka. Kisha hapo tunaambiwa kwamba Félix ya serikali ya Félix ya UDPS ina uwezo wa kuiprotect nchi na kusaidia wananchi. Jibu na kujibu na kuwa kunalo wewe mwenyewe. Hakuna watu hatari kama magaidi wa Boko Haram. Boko Haram ni magaidi ya hatari sana. Wale mpaka wanaitwa magaidi kunivo ya kimataifa, maana ni magaidi, ni manyangao makatili kweli kweli. Wale wanaua bila huruma. Kisha unaambia M23, M23 hawa. Hawa ambao wao hawajui wako wanapigania nini. Lakini Boko Haram yeye anapigana kwamba anajua nikiua, sawa, nikiua ndio thawabu. Ushaelewa? Kwamba nikiua ndio Mungu ananiongezea siku za kuishi. Kwa hiyo lazima auwe. Sasa M23 hawa, yeye anajua kwamba akipora, akiiba, akibaka ndio sawa. Unaona? Kwa hiyo mtu ambaye yuko na kwenda kuiba, kupora, kubaka, yule ana uchungu na maisha. Hawezi penda uliwe. Lakini gaidi yeye anakuambia kwamba nikiua ni thawabu, na mimi nikiuliwa pia naenda peponi. Unaelewa? Huyo ataua huo juu naye auliwe aende wapi? Aende peponi. Aende kwa Mungu. Sasa hao ndio Idriss Déby yuko na wakamata, yuko na wapiga. Angalia majeshi ya anga jinsi yako yanafanya kazi. Ndege za kivita jinsi ziko zinafanya kazi. Angalia majeshi ya majini jinsi yako yanafanya kazi. Yaani vikosi vimekamilika.
Vikosi vimekamilika vya Idriss Déby. Viko imara, vinapambana. Wanajeshi wako na morali, wako na motisha wa hali ya juu, wanapambana. Sio kama wetu wa FARDC wamoja ambao wanajeshi hawana morali ya kwenda kupambana. Mwanajeshi kuna ile mshahara wake miezi 6 hajapokea. Sio mwambie enda pambana, atakupambana nani? Juu umemfanyia nini? Na hiyo nakwambia ke biso tozonyokwama. Bazonyokola biso na front, me bango bazole bien, bana na bango bazotanga na Europe. Me biso bana biso baotanga te. Unaelewa pale? Utaambia wewe itapigana. Kwa hiyo ni lazima system yetu ya kijeshi iweze kuangaliwa, viongozi wetu waweke akili kichwani. Wasikalie maneno. Mimi nasema haina haja ya kwenda na tafuta mazungumzo. Mazungumzo gani? Hivi Kongo tu iseme kwamba tunaamua tuchukue wanajeshi 10,000. Tuchukue wanajeshi 10,000 tu tuwatupe kule Nord Kivu. Kamata 5,000 tupa Ituri. Kamata 5,000 tupa Nord Kivu. Hii vita itaisha ndani ya wiki moja. Na usifanye hivyo kwamba kuwatupa watu sadaka, hapana. Unawatuma kule na vifaa vinaenda. Intelligence iko strong, drone ziko zinafanya kazi, ndege za kivita ziko zinafanya kazi. Sawa? Majeshi ya maji yako pale, majeshi ya ardhini yako pale. Wale maparakomando, wale makomando wa kuruka na maparachuti wako pale. Na vyote vinawezekana ndani ya majeshi ya FARDC. Lakini nini kinashindikana? Siasa. Siasa mbovu ambayo inatawala, siasa mbovu ambayo inafanya watu washindwe kabisa kupambana vizuri. Wanajeshi wanahangaika, wanakosa mahitaji muhimu, hawana hata ile morali ya kusema kwamba wanaweza wakaenda wakapambania nchi yao ili waweze kupiga hatua moja mbele. Lakini wenzetu wako wanajitolea kwa nguvu zote, kwa hali zote, ili kuweza kusaidia nchi yao. Utawala ni kuacha mabadiliko ambayo wewe uliyakuta hayapo na ukaacha. Ndio maana ya utawala bora na uongozi. Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho utawala wa UDPS mpaka sasa hivi umefanya ambacho kinadumu kwamba hiki kiko hakina buguzi, hakina shida? Unashindwa gratuite ya enseignement, unashindwa kuwalipa walimu na wafanyakazi wengine, unashindwa kuwafunga wanaokula pesa za serikali, unashindwa kumaliza wahasi wote wanaomiliki bunduki kinyume na utaratibu. Mnashindwa na hii programu ya RAD ya insertion ya armée reserve de défense. RAD armée ya RAD armée reserve ya armée de défense. Unaona? Reserve ya armée de défense mnashindwa kuitengeneza. Iko na programu yake nzuri tu, iko vizuri tu, maketi yake ukisoma ya RAD iko vizuri sana, lakini inashindwa kuwekwa ianze kufanya kazi ili wazalendo waweze kuanza kupata kile ambacho wanataka wanastahili wawe napata na waanze cooperate. Leo wazalendo wanazagaa mtaani, wazalendo wanazagaa mtaani na bunduki, utafikiri zinakuwa sasa ni fimbo zile za Wanyaruguru za kutembea nazo. Ushaona ile wakati Wanyaruguru wanashuka kutoka milimani, gisi wanakujaga na fimbo zao zile, utamwona Mnyaruguru ambaye hana fimbo. Ndio wazalendo wamezagaa mtaani na bunduki. Unapita hapa mzalendo, huku mzalendo na bunduki. Na kwa wale ambao tunatumia barabara zetu hizi, vizuizi vingi vinakuwa viko barabarani. Una 1000 hupiti. Na ukijaribu kuwa msemaji mzuri hivi, una create shida kati ya wewe na wazalendo. Wanakuambia hatulipwi. Sasa tutafanya nini? Lazima tufanye hivi. Ona jinsi serikali iko inashindwa kuweza kutengeneza vitu ambavyo vitakaa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi na mipango mingine baadaye. Huwezi kufanya kitu kwa upande wa serikali kwamba ufanye kwa ajili yako, kwa ajili ya leo. Hapana. Diriger c'est prévoir. Unaona?
Unapangilia vitu kwamba hata ukiondoka vinabaki, vinadumu, vinatumika. Na hicho ndicho ambacho serikali yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa inashindwa kutengeneza. Iweze tengeneze mifumo ambayo hata rais akiondoka, rais anayekuja anakuta amepunguziwa charge, amepunguziwa kazi. Kwa hiyo anaendeleza ambacho kilikuwa kimebakia na kimebakia kwenye mifumo mizuri, lakini hapana hii ya kuacha vitu kwa suspense. Tumeongea hatujamalizana, vishie kwanza hivyo, tutakuja kumaliza baadaye. Baadaye tutaanzia wapi? Tunaanza tena zero. Kwa hiyo haya yote ni serikali ndio inatakiwa iweze kuiga mfano. Mimi ningetaka viongozi wetu waangalie Chad jinsi wanafanya. Na sio Chad tu, pia kuna Burkina Faso, kuna Mali, wameanzisha hizi operesheni za kuwasaka magaidi katika nchi zao. Unaona? Leo hapa tunazungumzia Chad, baadaye tutazungumza juu ya Burkina Faso. Jinsi Ibrahim Traoré yuko anafanya. Yuko anawafunga wala rushwa. Wale wanahujumu uchumi, wote wako wanakamatwa na kutupwa ndani. Maana hapa juzi juzi pia kumekuja skendo kubwa ya watu wanakula uchumi wa serikali ya Burkina Faso, wamekamatwa na wameswekwa ndani. Lakini kwetu DRC wakina Nicolas Kazadi ambao wanasemekana labda watakuwa walihusika na kula fedha, wakina Rubota na wengine na wengine na wengine wengi, leo wako nje huru kabisa bila hata mashtaka yoyote. Inaishia tu kwenda mahakamani kurudi, lakini nini kinafanyika hakieleweki. So hivyo ndo jinsi iko inaendelea. Serikali yetu inabidi ijifunze, serikali ya Tshisekedi ijifunze. Ulisema utaenda Goma, utarudisha amani, au utatoka kabla ya amani haijarudia mashariki mwa Kongo. Papa, miaka haichelewi, miaka ni michache sana iko nakuja. Option ya mazungumzo hiyo haitakusaidia. Hivyo mko mnawaza kwamba M23 ishakataa kwamba yenyewe haipo katika haya mazungumzo ya Rwanda. Haya ni mazungumzo ya Kongo na Rwanda, haiwahusu wao. Mkitaka seme M23 ijiretire mu Kongo, mnatakiwa nyinyi mzungumze na M23, mkubaliane na M23. Na kama mnaona kwamba hamtaongea na M23, si mnampiga? Shida iko wapi? Kama una nguvu unampiga. Mbona Mamadou alipiga M23? Mamadou aliwapiga M23, kuwapiga severement. Unajua kupiga, aliwapiga na kuwasambaratisha kweli kweli. Au wote kina Sultani Makenga, kina nani, wote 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 pote pote. Ushaelewa? Kwa hiyo ni option moja tu. Sote mnawapiga ama mnaongea nao, na mkiongea nao mnakuwa mko faible jamais. Mtakuwa mkusaidia jeshi la FARDC. Kwa sababu mkiongea na M23, wale wale waasi wa M23 ni wanajeshi wa Rwanda, ni Wanyarwanda. Na ndio wale wale ambao watafanyia pia tena mixage ile reinsertion, tena wanaingia mu armée congolaise, tena ndio wale wale wanaanza kudestabiliser tena ma institutions za serikali. Juu wale wale wataingia mu DGM, wataingia mu ANR, wataingia mu service za DEMIAP, wataingia mu ma DGDA, wataingia mu la police, wataingia mu armée. Ushaelewa? Na hao hao kati yao pia mtatoka ba député provinciaux na nationaux, na kati yao pia mtatoka ba DG ya entreprise za serikali. Kwa hiyo watajikuta wanasambaa tena, wanaendeleza ile project yao ya Empire Hima. Ndio walifanya hivyo hivyo wakati wa RCD, wakafanya reinsertion, mixage, wakaingia FARDC, wakajaa. Ndio hao wote unaona hii ndio maproduit yote ya kina nani, ya kina General Padiri, ya kina nani, wengi wengi wenye Rwanda, wote wenye Rwanda wale. Unaona? Wengi hivi tiki tiki wenye Rwanda. Licha kwamba kuko mmoja wa wako wanajaribu kutokuwa na ile nini ile kujiconnect na Rwanda sana, lakini kuko communication ambazo zinafanyika chini chini zitakuja kugundulika. Si tumemgundua Mwangachuchu, député national Mwangachuchu, proche kabisa wa Paul Kagame, sponsor mkubwa wa M23 Mwangachuchu, na wako wengine wa député nationaux wako mle ndani, na armée pia kuko Wanyarwanda pure kabisa, Wanyarwanda baba na mama, ce sont des Rwandais wako FARDC.
Wakati wanafanya ile ma mixage ya RCD ya CNDP, wakaleta cahier de charge yao kwamba sisi tunataka hivi na hivi na hivi, wakapewa. Kisha hona jinsi ujinga wao jinsi wanaomba, wanataka tu wao wafanye kazi yao mashariki mwa Kongo, Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, Ituri, ushaelewa? Hayo maeneo huko ndo wakae, na hakuna kuwahamisha kazi kwamba umtoe huku umpeleke huku. Na wengi ambao waliingia sasa ni majenerali, makanali, mameja, mameja jenerali, luteni jenerali, vyeo vya hali ya juu. Unaona? Na ndio hicho hicho ambacho pia wako wanataka. Kwa hiyo serikali ya Tshisekedi, kama utaongea na M23, ujue kwamba utairudisha nchi nyuma. Tena utairudisha nyuma haswa haswa. Ni bora ukae kwenye huu msimamo wako wa kutokuongea nao. Na kama itashindikana, option ni moja tu, ni kuwapiga la kweli kweli. Ni kuwapiga la kweli kweli. Na kuwapiga la kweli kweli ni kutafuta usaidizi wa nchi zingine. Tafuta usaidizi wa nchi zingine ambazo ziko tayari kusaidia DRC kwa ajili ya kuwapiga adui. Na nchi zipo nyingi ambazo zinahitaji kufanya kazi na DRC. Zipo nyingi ambazo zinahitaji kuingia partnership na sisi. Wapo wengi. Na kitu kingine ni kwamba Rwanda tena yenyewe inakataa kwamba haiwaungi mkono M23. Ushaelewa pale? Sasa haya mazungumzo sijui kama yataweza kuleta matunda. Sijui. Unaongea na Rwanda kwamba itoe majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda inasema kwamba haina majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda inakwambia kwamba mimi bwana, sio kwamba niko na majeshi yangu kule. Mimi niko naangalia kwa sababu kule kuna waasi wa FDLR. Na waasi wa FDLR wewe ndio uko na waunga mkono ili siku moja waje warudi kwangu. Kwa hiyo wanyang'anye silaha na uweze kuwaweka chini ya ulinzi. Haya, kisha na wewe unafanyaje? Kisha na mimi naangalia gisi ya kukusaidia juu ya kutafuta amani dhidi ya M23. Sasa finalement tutaishia wapi? Sasa hivi ndio serikali ni madistraction tu hizi. Sijui kama Félix iko na waza wapi. Hiyo ni madistraction tu za Rwanda, tutaenda enda hivi dialogue mpaka Félix anaweza kuja anaondoka, tunaanza tena zero. Kuliko kwa wakati huu jinsi yuko na hii nafasi aweze kuitumia ni kupiga tu adui na mambo yaishie pale. Hii ni Baraka1 TV, tuungane tena wakati mwingine kwa habari zingine za moto. Chao chao.
Kubwa. Maana uvamizi wa magaidi unakuwa ukitokea mara kwa mara na kufanya kupelekea kupoteza kwa maisha ya wanajeshi, wananchi pia na jeshi la polisi. Rais wa Chad Mahamad Idriss Deby Itno ameweza yeye mwenyewe kutoka kwenye ikulu yake na kuamua kuhamishia kambi yake kwenye uwanja wa vita, huku akiongoza operesheni za kivita yeye mwenyewe ndani ya mkoa ambao unasumbuka sana kwa kuweza kuwa na magaidi wengi, ndiko ambako yeye ameweza kupeleka kambi yake na yeye mwenyewe akiwa anaongoza operation za kuwasaka magaidi kwa kutumia drones za kisasa na vifaa mbalimbali vya kivita kama satellite na pia ndege za kivita, na kuweza kushambulia kokote ambako kunasadikika magaidi wanaweza wakawa wamejificha. Mahamad Idriss Deby amefanya hayo yote kutokana na mashambulizi ambayo magaidi wameweza kuyafanya mwezi uliopita, mashambulizi yaliyosababisha maisha ya wanajeshi zaidi ya 40 kuweza kupoteza maisha. Utafahamu tu kwamba Mahamad Idriss Deby Itno, mtoto wa Idriss Deby, rais aliyefariki kwenye uwanja wa vita, ndicho hicho hicho ambacho na yeye pia anakwenda kukifanya.
Watu wengi wana wasiwasi na uhai wake na kuhofia kwamba labda kile ambacho kilimkuta babake na yeye pia kinaweza kikamkuta kitu kama hicho hicho katika uwanja wa mapambano.
Le président irréfractable. Opératoire de l'armée nationale tchadienne, dont le chef d'État, Mahamat Idriss Déby Itno, l'armée de l'opération Aska prévient terror de Boko Haram sera en grandeur nature de quelques régions santé de l'armée nationale tchadienne à l'opération de lac Tchad.
Mahamat Idriss Déby hana wasiwasi na hana woga na yuko tayari kufanya chini juu ili kuhakikisha kwamba usalama unarejea kote nchini Chad. Chad ni moja kati ya nchi ambazo zinasumbuliwa sana na ugaidi, zaidi magaidi wa Boko Haram. Boko Haram wanaoperate ndani ya Chad, ndani ya Niger, ndani ya Nigeria, na pia wanayumbisha usalama katika ukande wote huo, kitu ambacho kinapelekea majeshi ya Chad kuweza kuimarika mara kwa mara na kuongeza mbinu, pia kuongeza idadi ya wanajeshi ili kuhakikisha kwamba usalama unakuwa ni jambo la muhimu na kote nchini hali inarejea kama ilivyokuwa hapo zamani.
De la secte Boko Haram cachée de là où sera louable. Les indomptables soldats de l'armée tchadienne, vous beau et
Huyo ndiyo rais wa Chad Mahamad Idriss Déby akijaribu kuwapa motisha wanajeshi wake na kuweza kuwapa moyo na pia kuwaonyesha jinsi watakavyofanya kazi na jinsi wanatakiwa waweze kuwa ngangari katika kupambana na adui ambaye ni Boko Haram. Zaidi katika mikoa ambayo inasumbuliwa sana ni mikoa ya Bakaram ambako magaidi hao wa Boko Haram wanakuwa wakifanya operesheni zao mara kwa mara kama unavyoona ndani ya mkoa huu wa Bakaram ambako majeshi yameweza kuimarishwa, ndege za kivita zikiwa zinazunguka huku na huku, na yeye mwenyewe ndani ya mkoa huu wa Bakaram ndiko ameweza kuweka kambi yake, na itaweza kusaidia sana kwa kuweza kupambana na magaidi ambao wanakuwa wanaisumbua nchi ya Chad. Hicho ndio ambacho kiko kinaendelea sasa hivi ndani ya nchi ya Chad, kuona rais ameacha enzi yake na kwenda katika uwanja wa mapambano.